Baada ya kumalizana na ratiba ya michuano ya CAF na wote kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, ladha ya mapacha wa Kariakoo inarejea tena kwenye NBC Premier League. Young Africans kwenye dimba la Sokoine Mbeya wanaendeleza ile karibu mgeni mwenyeji apone. KenGold mchezo wa tano anapoteza kwenye NBCPL mbele ya Young Africans. Kubwa zaidi, kubwa kuliko kubwa lao ni Mzizima Derby, Simba wakiwa ugenini mbele ya Azam FC, matajiri wa Chamazi ambao wameupeleka mchezo kule New Amaan Stadium Zanzibar. Unaambiwa ni pira ice cream dhidi ya pira biriani, alafu karafuu inatia ladha ya he. Kama bado hauja subscribe YouTube channel ya Geric Media Live, fanya hivyo hivi sasa ili ujiunge na familia hii ambayo inachangia tabasamu lako. Mimi ni CD4 Tanzania na hii ni Sports Highlights. Karibu tuzungumze soka. Ebana, siku ya Septemba 25 kulikuwa na michezo miwili ya NBCPL. Mchezo wa kwanza ulipigwa majira ya saa 8 kamili za mchana ambapo JKT Tanzania wakiwa kwenye dimba lao la nyumbani la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Dar es Salaam, wakapata ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Coastal Union Mangushi kutoka Tanga. Lakini mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa zaidi ni mchezo kati ya KenGold wakiwa nyumbani kwenye dimba la Sokoine pale Mbeya, wakiwakaribisha mabingwa wa nchi Young Africans ambao waliweza kupata ushindi mwembamba kabisa wa bao 1-0, goli likifungwa dakika 13 na mlinzi wa kimataifa wa Tanzania Ibrahim Abdullah Bacca akimalizia mpira wa kutengwa uliopigwa na Stephane Aziz Ki kwa kichwa. Ebana, kama kawaida mikeka ikachanika kinoma noma, tulikuwa tumeweka over 4.5 lakini ndo hivyo, Young Africans akashikwa shati akang'ang'aniwa, Mwaisa akamwambia awe hauendi mahali popote. Mchezo kamalizika hivyo, na mtaani kauli ambayo ina trendi sasa hivi ni kwamba Yanga bila goli la mama wanapata ushindi mdogo kama walivyofanya jana. Mimi sijui, lakini tutazame zaidi mchezo wa Mzizima Derby, mchezo kati ya Simba Sports Club wakiwa ugenini mbele ya Azam FC ambao mchezo huo umepelekwa kule New Amaan Stadium Zanzibar. Naziangazia takwimu za timu hizi mbili zinapokutana kwenye Mzizima Derby, kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, na iangazia michezo mitano iliyopita. Katika mchezo uliochezwa Mei 18, 2022, Azam FC alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba Sports Club. Baada ya hapo wakakutana tena Oktoba 27 mwaka huo huo 2022 na mchezo kumalizika kwa Azam FC kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Simba Sports Club. Mchezo uliofuata baada ya hapo ni mchezo wa Februari 21 mwaka 2023. Mchezo huo pia ukamalizika kwa sare ya bao 1-1. Baada ya hapo wakakutana tena Februari 9 na mchezo huo tena kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Na mchezo wa mwisho wa Azam FC dhidi ya Simba ulipigwa Mei 9 na kushuhudia Simba Sports Club mfalme wa nyika Lunyas akipata ushindi wa mabao 3-0. Je, Septemba 26 kwenye dimba la New Amaan Stadium matokeo yatakuwa vipi kwenye kipindi hichi ambacho star wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Fei Toto anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba? Na mtaani kauli ambayo ina trend zaidi ni kwamba Faisal anaenda kucheza na ambao watakuwa waajiri wake wapya wa siku za usoni. Maandalizi yote tayari yameshakamilika kuelekea mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 2:30 za usiku. Huo ni mchezo mmoja ambao utapigwa Septemba 26 kwenye dimba la New Amaan Stadium, lakini siku ya Septemba 27 kutakuwa na mchezo mmoja pia kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa ambapo wenyeji Fountain Gate ya William Edgar Willie watawakaribisha wana Super Nkulukumbi Kagera Sugar kutoka kule Kaitaba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Hayo ni ya NBC Premier League, lakini kimataifa tuanzie kule nchini Hispania kwenye La Liga Santander. Michezo miwili ikipigwa Septemba 25. Mchezo wa kwanza Girona akiwa nyumbani akatoka suluhu ya bila kufungana na Rayo Vallecano, huku mchezo mwingine ukiwa ni wa FC Barcelona akiwa nyumbani mbele ya Getafe akapata ushindi mwembamba wa bao 1-0, bao likifungwa na Robert Lewandowski. Lakini shughuli nyingine Septemba 25 ilikuwa kwenye Europa League, michezo mingi ikipigwa, lakini Manchester United alitoka sare ya bao 1-1 na FC Twente. Nice akatoka sare pia ya bao 1-1 na Real Sociedad. Lazio akamkunguta bao 3-0 Dynamo Kiev. Lakini siku ikafungwa na michezo miwili ya kwenye EFL pale nchini Uingereza. Arsenal wakiwa nyumbani wakapata ushindi wa mabao 5-1 mbele ya Bolton. Vivyo hivyo kwa Liverpool wakiwa nyumbani kwenye dimba la Anfield wakapata ushindi wa mabao 5-1 mbele ya West Ham. Hayo ni ya Septemba 25, lakini Septemba 26 michezo mitatu kwenye La Liga Santander Espanyol wapo nyumbani kuwakaribisha Nyambizi ya Manjano Villarreal. Las Palmas watakipiga dhidi ya Real Betis, huku Celta Vigo watakipiga dhidi ya Atletico Madrid. Hayo ni machache kati ya mengi kwenye sports. Ili kuyapata mengi zaidi, subscribe YouTube channel ya Geric Media Live, part of your smile. Mimi ni CD4 Tanzania. Kwenye mitandao yangu yote ya kijamii andika CD4_Tanzanian. Mpaka time zingine, bye bye.